Shalom, karibu katika Biblia Maishani Mwetu. Siku ya leo tunaendelea na somo letu la mafundisho ya uongo. Lakini leo mada yetu ikiwa imejikita katika sababu za kwa nini ni muhimu kufichua mafundisho ya uongo. Sababu ya kwanza ambayo inasababisha kufichua mafundisho ya uongo ni kuwalinda waumini wachanga. Waamini wachanga, watu ambao ndio wanaingia katika imani hii. Mafundisho ya uongo ni hatari sana kwa waamini wachanga ambao bado hawajajua kupambanua lipi ni lilo jema na lipi ni lilo libaya. Hivyo ni muhimu kufichua mafundisho ya uongo ili kuwasaidia waamini wapya waweze kujengwa katika misingi bora. Katika kitabu cha Tito sura yake ya kwanza mstari wa 15 na 16 unasema, vitu vyote ni safi kwa hao walio safi, lakini hakuna kilicho safi kwa walio wanajisi, wasioamini, bali akili zao zimekuwa najisi na nia zao pia. Wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana. Ni wenye machukizo, waasi, wala kwa kila tendo jema hawafai. Hivyo hiyo ni sababu ya kwanza kwa nini tunaamua kufichua mafundisho ya uongo, ili kuweza kuwalinda waamini wachanga. Sababu ya pili ni kuokoa nafsi. Fundisho la uongo huwapoteza watu nje na wokovu wa Mungu, huwatoa katika fundisho la kweli na kupoteza nafsi zao na kuondoa katika uzima wa milele. Katika Marko sura yake ya kwanza na mstari wa 15 tutasoma hapo. Marko sura ya kwanza mstari wa 15 inasema, akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Hivyo ili kuendelea kuokoa nafsi za watu, watu waweze kutubu na kuiamini Injili, ni lazima kufichua mafundisho ya uongo ili kuokoa nafsi za watu zisipotee katika njia ya kweli. Jambo la tatu ni kuweka mwanga wa kweli. Yesu alisema, nanyi mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Hii ilikuwa ni katika kile kitabu cha Yohana sura ya 8 na mstari wa 32. Hivyo kufichua mafundisho ya uongo kunasaidia kuweka nuru katika macho ya watu na fikra za watu ambao ni waamini, hivyo kuweza kujua ni njia ipi sahihi ya kwenda na njia ipi siyo sahihi, na wakijua kweli, kweli itawaweka huru. Lakini jambo la mwisho ni kuimarisha kanisa. Kwa nini ni kufichua mafundisho ya uongo? Ili kuimarisha kanisa. Kanisa lenye msingi imara ya kweli halitaathiriwa kirahisi na mafundisho ya uongo. Sasa ili kulijenga kanisa liwe imara, lazima kuyafichua mafundisho ya uongo na kuweka wazi, ili waweze kujikita katika mafundisho ya kweli na kuijenga misingi imara katika kanisa. Tuangalie Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 3 hadi wa 5. Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 3 hadi wa 5. Biblia inasema, mtu awaye yote akifundisha elimu nyingine, wala hayakubali maneno yenye uzima ya Bwana wetu Yesu Kristo, wala mafundisho yapatanayo na utauwa, amejivuna, wala hafahamu neno lolote, bali ana wazimu, Wa kuwazia habari za maswali na mashindano ya maneno, ambayo katika hayo hutoka husuda na ugomvi na matukano na shuku mbaya na majadiliano ya watu walioharibika akili zao, walioikosa kweli, huku wakidhani ya kuwa utauwa ni njia ya kupata faida. Hivyo tunafanya mafundisho haya ili kuimarisha kanisa. Tunafichua mafundisho ya uongo ili kuimarisha kanisa likae katika msingi ulio bora. Kwa hiyo kufichua mafundisho ya uongo ni muhimu kama mwongozo ambao unatoa giza na kuweka nuru ndani ya kanisa na kulisaidia kanisa liweze kuona uhalisia wa mambo. Mungu akubariki. Endelea kuungana nasi kwa mafundisho mengi zaidi katika channel hii ya Biblia Maishani Mwetu.